Hata tusiendelanishe hapo mbele hapo, sawa?
Hata hatuwezi endelea.
Sawa, sawa.
Acha ishi hapo.
Si nini bro,
Unasikia?
Acha ishi hapo.
mwache tu.
Unasikia?
Acha ishi hapo.
Msamee.
Mimi naweza kuchapa mba huku.
Acha tu.
Wewe.
Beba, acha kuoverreact.
Wewe.
Mwambie acha kwa overreact.
Wewe.
Ni hivyo, acha kuoverreact.
Mimi naweza kufanya nini?
Leta tu simu, leta simu.
Ama unataka nikupea huyu jamaa uende naye? Hata tukifika kwa kitanda nikilala naye tu ananiambia nimechoka.
Ha.
Si ndio, of course nakuanga nimechoka.
Mara ngapi, mara ngapi
Nikienda hata imalizangi kamoja kana kuanka kakuota tu naniambia umechoka. Hata huyu mtoto ndio naona si wangu huyu. Mimi nimepimwa.
Uko aje?
Na nikakuta mimi ni mgonjwa. Niyo nikasema acha niendelee na kunywa mandawa.
Anajua kuna kunywa madawa, anajua majui.
Ajui kama nakunywa. Juu mimi nakunywanga nikiificha sitakangi ajue.
Mambo vipi? Habari yako mami, habari yako dadi. Najua una pesa kutosha na unahitaji shamba. Kama hii shamba unaona hapa hivi, hapa ni Chakama, hii barabara kuingia Chakama. Chakama ni Malindi, Malindi iko Kilifi County. So kuna 50,000, hiyo ni 50 by 100. Uko na 150,000, hiyo ni 1 acre. Piga hii namba 0711 340 960. Unahitaji shamba, pigia Ken Kilifi atakusaidia. Na kama we ni msanii, piga hiyo namba ya simu iko hapo juu.
Mambo vipi? Ni Johncena Silver na hii ndio Johncena Silver TV. Na venye mnajua kawaida yetu ni kama kawaida, lazima tusafishe. Hapa ni wapi kwanza before niendelee?
Hapa ni Wendani, Kahawa Wendani.
Kahawa Wendani, ndio hivyo?
Yeah, ni hivyo.
Tuko ndani kabisa.
Kabisa.
Tuko Kahawa Wendani na lazima tufanye ile kitu inaitwa, unajua kenye tunafanya bro? Hujui, si ndio?
Sijui chenye mnafanya.
Wewe unajua hujui?
Kusanitize.
Asante, huyo anajua wenye nimewasimamisha hivi. Asante bro, umesimamisha. Sasa mlikuwa mnatoka wapi? Yo mazee, ni Johncena Silver na kawaida yetu ni kama kawaida, subscribe mazee. Na kama una watch video Tandao TV, mkionekana hivi mnaenda kuonekana kwa TV by the way. Kama una watch video Tandao TV Friday and Saturday, kimbia YouTube Johncena Silver, you subscribe mazee. Na sasa huyu ni nani?
Huyu ni my wife.
Your wife.
Yes.
Na huyu ni nani?
My husband.
Na huyu ni nani?
Our son. Yeah.
Nika cute.
Thanks.
Nika beautiful.
Thank you.
Nika boy, boy hawezi kuwa beautiful, si ndio? Toto mambo.
Handsome.
How are you? How are you?
They are fine.
Ai. Kanacheka.
Hata na shine.
Mambo. Unaitwa nani?
Unaitwa Toto.
So mazee, make sure you subscribe mazee, subscribe bana. Tunafika 50K. Na bro, mimi nataka nikafanyie loyalty test.
Loyo?
Loyalty test hiyo kitu yani, kama huyu ni bibi yako tuone kama anakupenda.
Sawa.
Na wewe tuone kama anakupenda.
Okay.
Kusanitize kabisa.
Si tunapendana.
Mnapendana kabisa. Unapenda kama nini?
Nampenda na roho yangu yote.
Na wewe bro unapenda kama nini?
Nampenda kabisa kama maragwe.
Maragwe. Maragwe.
Nampenda kama maragwe.
Mambo? Sasa mko na simu, nataka tuangalie simu zenu. Umedate miaka mingapi?
Tumendeti miaka mingi, tuko na miaka around 7 sasa kutoka wakati tulionana na yeye.
Mpaka saa hii, so miaka imeendaenda.
Miaka imeendaenda.
Na hakuna simu kubwa ameficha.
Simu kubwa ako nayo iko kwa nyumba.
Kwa nyumba. Umeacha kwa nyumba bro.
Simu yangu nimeacha imeisha moto nikaacha huko kwa nyumba sasa nikicharge.
Kicharge. Na mlikuwa mnatoka dukani, naona umeshika vitu kwa mkono.
Tulikuwa tunatoka hapa kwa shop, tulikuwa tunanunua maroiko, unajua.
Unanunua maroiko. Hebu wana nimesimamisha watu barabarani mazee wanatoka kununua roiko jo. So tumalize muende mpike.
Sawa.
Tuanze na unamwamini?
Namwamini sana lakini kuna mahali tumeanza kufika.
Mnakosana kosana kidogo kidogo.
Naona tunakosana sana kidogo.
Mnakosania nini mama?
Vitu tu kidogo kidogo.
Za nyumbani.
Issues tu za marriage.
Zenye hatuwezi sema. Lakini simu inaweza sema. Tuangalie kama ama zinanga. Tuanze na simu ya nani?
Tuanze na simu yake manake yangu anashindanga nayo. Sasa hii yake ndio anaficha kufichanga, saa hii ndio nimeipata.
Mbona ficha ficha simu?
Nazi.
Hebu tucheki bro mbio mbio.
Sasa nikicheki simu kuna vitu naona hapa.
Calls, hebu calls unaongea nani?
Hebu majina tu, unauliza majina, huyu ni nani?
Baby, huyu ni nani huyu?
Mwangi ni nani?
Mwangi ni nani?
Mwangi is just a friend. Yeah.
Mwangi, unajua Mwangi nimekaa nikichunguza sana hii simu ya Mwangi. Lakini unaona hata ni vizuri brother wametusimamisha, lakini hata sikuwa naangalia. Amefanya vizuri juu nipeangi simu. Na brother amechukua simu na nimeipata. Nilikuwa natafuta tu kitu kidogo tu. Ni shike.
Kwani babe unitrust?
Sikutrust saa hizi juu wakati nilikuwa nakutrust ulianza kunitanganya.
For that 7 years.
Lakini hata hiyo miaka 7 si vile mtu anatokanga kwao na anaacha mzazi, si kuacha, sio lazima ati ukue. Okay, wewe umekuwa umenitanganya. Mimi na Mwangi nani unapenda?
So umekuwa unamshuku na Mwangi sana.
Na mshuku na Mwangi. Huyu Mwangi, mimi na Mwangi, unamjua, unajuana aje huyu Mwangi?
Unamjua?
Mwangi ni friend.
Wewe ulijuaje Mwangi ni anakucheat?
Mwangi kuna siku nilichukua namba, ilikuwa ina call ikiwa kwa meza, nikachukua nikaweka kwa phone yangu, nikamcall. Na wakati nilimcall nilianza kuchat naye kama demu. Siku moja nikampigia simu nikiwa hapo nje gate. Kamuuliza, hello Mwangi.
Nikuongea kama dem.
Mimi nikaongea kama demu.
Hebu ongea venye uliongea.
Kamwambia, hello Mwangi, mambo? Mimi niko hapa kwa gate yenu. Uko wapi? Na ni yule demu nilikuwa nimemwambia meet. Mwangi akaniambia anakaa. Sasa Mwangi kufika alinipata akanisa.
Uliongea sauti gani by the way?
Mimi niliongea kama demu. Kamwambia, hello Mwangi, mambo?
Hello Mwangi.
Mwangi akanijibu poa. Ni nani? Nikamwambia, hey, si ni Grace. Grace mgani? Yule wa hapo
Penye ulikuwa mnaishi?
hapa mahali tulikuwa tunaishi hapa Mbomo. Unataka? Nikamwambia sana kamu ile madhanju mzee wangu kabla
Acha rudi.
hajarudi. Sawa. Sasa wakati nilikuja nikakutana na Mwangi, Mwangi alikuja akaniambia huyu demu ni demu yake, wamekaa miaka.
So wewe ukaenda. Wewe ulienda kumeet na yeye.
Sasa hapo wakati alikuja tulimit naye na nikageuka sasa akapata ni demu.
Akapata ni ndume.
Nikamuuliza Mwangi, wewe umekuwa mjanja juu wewe unakuwa ni wewe ndio unaandanga na bibi yangu nikiwa siko.
Wewe ni mjanja.
Ni ukweli ama la? Akaanza kusema hapana nini, nikamwambia saa hii si ulikuwa unadhani ni yeye, sasa mimi ndio nimekuja. Okay. Ndio nilikuwa nataka kuuliza bibi yangu huyo my wife.
Nenda utembee toto, nenda ama.
Wakati tulikutana na wewe my wife, ulikuwaje? Si ulikuwa smart sana?
Nilikuwa poa.
Kila kitu hata mimi ninaona ulikuwa poa, ndio ulikuwa unanifanyia poa, lakini for hii miaka 7 imeanza kuisha, naona unanipeleka vile staki. Na mimi nimefika mwisho kwako.
Hebu tuingie kwa message by the way. So huyu Mwangi before tuende nini?
Haya, acha tuingie kwa message.
Mwangi ni beste.
Ni peste tu.
Huyo, haya.
Mwangi tu ni beste.
Alienda kumeet na yeye, akaenda Mwangi.
Unacheki message ya kwanza alikuwa amemwambia hivi, hello babe, uko available?
Na ni aye, kumbe Mwangi ndio ni peste na muuliza available.
Sasa yake ametoa. Haya, acha tuende hii ya chini. Hii ingine ni morning. Morning baby. Uko aje?
Wale
Leo utaonekana ama hatuonani? Unaona sasa yake, acha tuone ama venye alimtumia.
ati nimekumisi sana kwa la.
Unaona nimekumisi sana haki walai.
Mwangi ni pesa yako umemisiana.
Sasa sawa.
Mwangi ni beste, ni venye huwa ananiokolea sometimes.
Ana dress bell.
Nikiwa down.
Ana
Kiaji sasa.
Not kidry spell. Kidry spell na husband wako.
Mtajuaji sasa mnaokoleana hiyo ingine, najua mnaokoleana mkiwa wapi?
Kidogo.
Ni sawa kidogo mnaokoleana na hiyo ingine mnaokoleana nikiwa wapi? Kama hii sijuangi, hata kama unatumiwa pesa sijuangi akikutumia. Si hata hiyo ingine mnaokoleana hivyo.
But babe, sometimes so unakuwaga umesota.
Okay, so wakati nimesota unaona wakando.
Kama siko nataka unaona hata saizi kenye niko nayo kwa kichwa.
Maana hata ndio ulinidanganya. Okay. Sawa. Hiyo iko kwa
Ningekuwa nimesuka singekuwa na hii kitu kwa kichwa.
sawa, hiyo iko kwa kichwa ni yako.
Mwambie itoe tuione.
Toa.
Hapana, no need.
Unatoa tunaona ama nikutoe?
Hapana, no need, usinitoe.
Nakutoa.
Usimtoe.
Kutoa sasa. Iko hivyo. Sasa mbona hata kama sikupeleki salon?
Wewe ndio upeleke salon. Mbona upeleke salon? Ambia changamke akue mtu serious.
Kwa nini Mwangi hajakupeleka salon?
Ukwe serious at least.
Na ndio maana ulinidanganya, ndio maana ulinidanganya hata mimba ni yangu.
Nitengeneze nywele.
Mimba ni yako, of course, sisi tulifanya DNA test.
Tulifanya lini?
Si tulifanya DNA test ikaonekana ni yako.
So alikuwa na shuku.
Ile tulifanya mimi haikuja vyenye nilikuwa naona. Ilikuwa na plus.
Kwa hivyo daktari alitudanganya.
Alitutanganya, maybe turudi tena.
Okay, not unless ka tutarudi tena.
Na siku hizi hata unjaanza kuwa mimi hata saa hii tafanya hivi, tutaheshimiana tu. Wewe utaenda kwenu, na mimi niende zangu.
Mi siko ready kwenda kwetu.
Acha nitafute demu mwingine niweke kwa nyumba.
Na hiyo Royco.
Ni mimi na wewe.
Royco hata nitampea aende akapike hii. Shika. Hata sitaki na sikuli hata chakula yako tena.
Sawa.
Wewe umeanza kuwa mtoto unanichanganishia kunichanganishia na unaanza kunitanganya hapa.
Unajua mi hata bado mi ni dem, kwa hivyo nikiweza enda niweke mtoto kwetu, still nitapata mwanaume.
Na kwenda huko utapata mwanaume mgani na utatanganywa hapa utaanzia Ndio maana unaona unaanzia kuendelea ukikonda na nikikutaka ulikuwa mnono.
Wanaume ni wengi. Oh, kukonda ni mwili yangu.
Ndio maana unaona ukienda kukikonda
Juu ya stress.
Ya stress.
unachanganya na stress ya nini?
Ninakonda juu ya stress.
Mimi ukiniona unaona kama niko na stress.
Sikai poa.
Mimi niko na stress.
Ningekuwa nakaa poa, ningekuwa sawa.
Nini unakosa kwa nyumba? Hakuna kitu unakosa.
Royco umenunua.
Kwanza kama nakupeleka kwa duka unanunua Royco, lakini kukupeleka si ati nakupeleka ndio upendo.
Hii Royco Cube hata singeenda kwa shop. Hii Royco Cube tungefanya pale kwa shop, kwa supermarket.
Ni sawa.
Singeenda kwa shop kununua vitu ndogo ndogo.
Ni sawa, mimi hata kukupeleka ukanunue hii haikuwa ati niende naye nikuonyeshe na kupenza.
Ilikuwa juu ya mapenzi.
Nilikuwa nataka kuona juu kuna simu ulikuwa umepigiwa tu, nilikuwa nataka nione nani mtapatana naye.
Hakuna mtu tulikuwa tuna meet leo na yeye.
Hakuna na mwenye huyo mzee mmepatana hapo ni nani huyo mzee kwanza?
Huyo ni mtu tu wa shop.
Unajua kuna mzee wameongea naye hapo na nimesikia vibaya sana hata karibu.
Walikuwa wanaongea na mwingine jiani.
Ama unataka hii simu nipiganishe chini saa hii ukute hutawahi ona na nichome hiyo line yako yote.
Maybe unajua una overreact.
Hakuna. Hata kama
Kwa sababu pia uko na mabeshte, si uko na mabeshte madem, uko job.
si mabeste, mimi niko na demu, acha mabeste.
Okay, si basi huyo dem si umlete akae kwa nyumba na si tutoke.
Huyo ndio nataka kuoa. Kwanza wewe hata enda utoe vitu zako na uende, hata sikutaki.
Unajua hata sitakuwa nimewestika juu ule mtoto si unamcheki venye ni msupu.
Msupu na nini na ndamu ulinitanganya hapo ukanichanganya.
Si tunaweza rudi DNA test.
Mimi hata sitaki kurudi nayo.
So mtoto si wako.
Si lazima.
Mtoto hata si wangu.
Sawa.
Unasema mtoto ni wangu?
Toto.
Mtoto ni wako.
Ulienda kutanganya wasasi wangu ati watoto ni wangu.
Toto. Njoo.
Mtoto ni wako. Na kama umtaki utuambie tu twende home.
Check.
Simtaki na sikutaki.
Check toto. Kijana.
Na sikutaki.
Kwa hivyo hata saizi naenda ni park nitoke.
Leta huyo mtoto. Njoo na yeye.
Kwani wewe?
Home kwetu kutoka hapa mpaka home ni 50 bob.
50 na hebu nikuulize.
Njoo tu paka hapa.
Kwa hivyo
Sawa, kwani
Njoo tu nikwambie.
hizo 50 bob, hiyo
kutoka hapa kwenda kutoka
Sasa hiyo mtoto anafanana na huyu.
50 bob sitakosa mtu.
Cheki. Huyu cheki wanafanana na huyu mwenye amembeba.
kwanza ndio huyo sasa.
Unaona mbona mtoto mnafanana na yeye wewe?
Si unaona?
Mtoto. Mbona mnafanana na huyu mtoto wewe?
Aya. Unaona jamaa wenye wanaingilianga boma za watu.
Lakini ni wako huyu bro.
Huyu mtoto si wangu. Mtoto, unanijua?
Huyu mtoto ni wako.
Mimi hata
Ni wako.
Si DNA test ilifanywa na
anijui.
Shika mtoto wako bro.
ikaonekana ni wako.
Huyu mtoto wako, usikane mtoto wako kwa kamera.
Kutoka leo.
Si unaona hata anakujua.
Kutoka leo unaenda na mama kwa shosho yenu huko ushago.
Tutakaa huko.
Mamako mahali anafanya kazi anakujanga na shilingi 100 na kwenda kwenu ni 50. Unaona?
Tutaenda tu huko na tukaa.
Ajana na mtoto bana, mtoto ni innocent bana.
Mtaenda huko.
Kama mtaki mnipe niende na yeye mimi.
Ah, chukua. Ama mchukua hata yeye, hata huyo mbimbi simtaki.
Kwani ni kesho?
Chukua, simtaki. We.
Cheki, hebu tuingie kwa simu by the way, kwa simu yako yake.
Yake.
Angalia simu yangu.
Meza hapa hivi sioni anything. Sioni kitu.
Uone na sasa.
Lakini ni venye ni simu ndogo.
Calls anaongea na nani? Kwa calls tu ni venye kasimu kadogo. Calls ni namba tu. Kuna madhe. Madhe ni madhe wake.
Huyu ni madhake.
Cheki cheki bro, kama kuna makosa hapo bado useme. Lakini mtoto ni wako sawa?
Mtoto si wangu. Unaona si ni message imeingia saa hii bana. Ona message imeingia saa hii. Baby uko wapi? Sisi watu wangapi tunakuita baby?
Maito na imeingia saa hii.
Sisi watu wangapi tunakuita baby? Na inaingia saa hii.
Hao ni mabeshte.
Best anakuita baby. Kwani wewe chiza ama wewe ni nani?
Kwani kuna time unaniona natoka kwa nyumba?
Najuaje na hata unakujanga unanipea mtoto unaniambia nishikie mtoto na unatoka unaenda kwa choo ya nje.
Sinatoka tu nafika kwa shop na narudi.
Na kwa nini unajifanyanga unaniachia mtoto na unaenda kununua sabuni na wewe unaenda shughuli zako?
Anaenda kununua sabuni.
Na ukifika kwangu unafika ukiingia kwa ni kuoga.
Kwa bathroom unaenda unaoga tu na alafu unatoka.
Si ndio juu nimetoka hapo na saizi kuna vumbi, si vumbi ni vumbi imejaa kwa rodi, lazima nioshe, nioge.
Umetoka hapo, si tulikuwa nayo kuna vumbi nini? Uoge uoge, bona mimi siogangi hiyo matime matime.
Unajua inategemea na msee.
Inategemea na mzee kipipi.
Kama mimi nikitoka hivyo na feel uncomfortable, lazima nioge.
Jasho. Ama ukienda unaenda unakuja na jasho ya kitandani
Kwa nini
Lazima nioge.
unakuja kuitoa.
na kwa nini utoke ukuje uoge na umeniachia hata mtoto hapo? Si ungekojea wakati wa kuoga tunaoga.
Aki babes, uko na maswali mingi.
Juu nasikia vibaya.
Na hujainiambia.
Lakini si poa, unamcheat.
Nasikianga baya sana.
Unamcheat.
Zi, simcheat.
Nimeona tu unamdanganya lakini si poa.
Zi. Zi, simcheat.
Are you sure?
Niko sure.
Omba msamaha ya kumcheat na Mwangi.
Uko sure?
Sitaki, nataka muendelee tu mtoto asome.
Babe, Mwangi si ni beshte.
Mwangi ni best aje? Kwani kuna best kwa wanaume? Umeona jogoo mbili zikikaa nyumba moja?
He.
Kuku mbili jogoo umewahi siona zikiishi nyumba moja?
Hakuna kenye tuko nayo na Mwangi.
Sawa, fanya hivi, mimi sikutaki.
Na ni sawa, haina shida.
For now. Na hata mazishi yangu usiwahi fika.
Hata sitataka kujua kama umekufa ama uko hai.
Hata usiwahi, hata saa hii. Na kama kuna kitu kuna nini una delete memory. Delete memory ya kichwa, mahali delete jina yangu, namba zangu.
Lakini si bro, enda tu mpike kwanza, enda mkule kwanza alafu.
Hata sitaki, wewe enda ukapike. Na nikikuja nisikupata kwa nyumba yangu, sawa?
So utaki akuja mazishi yako.
Ni sawa. Naenda kaa nimepack na tumetoka na tunaenda kwetu home.
Hata saa hii enda ukapaki kwenda. Kwanza enda na uende uambie huyo Mwangi.
Kwa nini mara ngapi umetukujia home?
Sawa, uende uambie Mwangi aende anjiangalie sana, namhurumia sana.
Unamhurumia kivipi?
Namhurumia sana, tusaidiane kundrive. Enda mwambie hivyo, mwambie tusaidiane naye kundrive. Sawa.
Hata nikienda home sitakuwa nimewestika.
Utawestika juu mimi najua utawestika.
Nitawestika kivipi? Niko na mkono naweza work.
Sasa hii hata mkono lakini mwili itakushinda.
Mwili itanishinda kivipi?
Mahali unaelekea mwili itakushinda, si mimi najua.
Sawa, ungoje basi nianguke.
Si kuanguka. Mimi nilianzia hata nimeanzia kunywa dawa na ninakuambia ukweli.
Kama ni hiyo ugonjwa basi.
Hiyo itakumaliza, enda uambie Mwangi sasa hiyo.
Dawa gani?
Hiyo uambie Mwangi aanzie
Si tuende saizi viziti ndo nijue.
kufanya nini. Mimi nimeshaenda na nikajua niko nayo. Na najua nimekupea.
Sawa.
So enda Mwangi hata yeye anajua umempea. So uambie Mwangi tunasaidiana kundrive. Tuko na license ya kundrive. Na sikutaki tena, acha niendelee na maisha yangu.
Unajua kukufa si big deal.
Ni sawa.
Na kufa hata ndo mashida zinakutoka.
Ni sawa. Mimi nilijikuta lakini sikujua ama ni wewe uliniletea ama ni mimi nilikuletea.
Labda hata uliokota na huko, I never know.
Mademu, unajua huko mademu hata heli mademu huko niende nikalipe huko. Unajua ukilipa huko unaendanga unampea chwani na unajikinga. Lakini unajua wewe sasa nikikuja naingia tu hivi, ni mali yangu. Lakini nimekuja kugundua ni tunakula watu wengi.
Ni sawa.
So, wewe ni aje?
Wacha tungoje tukufe.
Wewe tuachane.
Sawa.
Mwenda mpike kwanza.
Tuachane. Hata kwanza tunaachania hapa sasa.
Tunaachania hapa, naenda kupark nitoke.
Enda upaka.
Wanaume ni wengi.
Lakini siwe mimi ndo nimewaharibia ndoa.
Kwanza wewe ni fara sana.
Eh?
Wanaume ni wengi.
Ndio hata tu wakati tunaongea nimeona jamaa anapita hapa na anafanana na huyo mtoto. Sijui huyo jamaa ama na Mwangi ni nani katikati wao, nani baba ya mtoto.
Huyo jamaa amekuwa na yeye amekuwa hapa. Amepita hivi nikamwambia.
Kuna jamaa amepita hapa hivi. Na huyo jamaa huenda ndiye baba mtoto huyo. Juu rangi yangu na mtoto hata ukiangalia zinafanana. Ukiangalia unaona zinafanana.
Na si huyu mtoto anafanana na babako. Si babako ni brown.
Babangu ni mweusi, ni venye hujawahi muangalia vizuri.
Na mama yako.
Mamangu ndiye alikuwa mweusi kabisa bana. Sasa wewe kwetu ni nani mweupe? Unatuletea mtoto mweupe, nani kwetu mweupe? Na kwenu hata hakuna mmoja mweupe.
Kwetu weupe wako.
Hakuna?
My sister ni mweupe.
Wapi? Hiyo ndio unasemanga weupe.
Ni venye hujammeet.
Ulimcheza?
Ni venye tu hujammeet.
Ama ulimcheza?
Wewe ulinichesa.
Zi, mimi sijamcheza.
Na wewe jamaa hata naonanga venye mnapiniananga macho hivi tukipita hata tukiwa na wewe. Tunamwambia ai ni best yangu. Kuna kitu.
Si ni best yangu.
So uenda ujipime.
Kuna kitu. Na nitawapeleka mpimo.
Utatupeleka mimi na nani?
Na yeye na mtoto.
Si twende mimi na wewe tupimwe.
Mimi sitaki.
Ndo nikutrust.
Mimi naweza wapeleka tu.
Unaendanga unachimia daktari juu tunaendanga tunapata hao madaktari wanaume. Unamzimia tu anaanza kukunoki. Wewe unaonekana kila mtu unapendwa ni kila mtu. Hata sijui nilikuwa naenda wapi nikikuona wewe.
Unajua sawa.
Hiyo urembo ndio ilikuwa inafanya nikuone, lakini kumbe ilikuwa malaika ya nini?
Nimebeat.
Ah, we hata sijui wewe.
Sawa, wanaume ni wengi.
Hata mimi samaki ni wengi baharini bana.
Siwezi westika.
Saa hii hata ningesimama ama nikae hivi, nifanye hivi, utadhani mademu wangapi watakuja hapa?
Uko sure? Sawa.
Utadhani ni wangapi?
Si tutaenda.
Endeni, siwataki tena.
Lakini sasa bro, naenda tumpike. Si wewe nimeharibia. Mimi napenda tu muishi pamoja, usiende kwenu sawa?
Nilikuwa nangoja kitu kidogo tu hivi.
Huyo
Hata huyu mzee sijui ni kama alikuwa ametumwa.
na Mungu.
Kama alikuwa ametumwa na Mungu akuje tupatane na yeye.
Lakini hiyo simu yake nenda angalie message, inaweza kukupea ruhusa nenda angalie message.
Nadhani atakubali niangalie.
Kwanza kuigusa na kumaliza wewe.
Vitu zimewekwa password password kila mahali, utaona nini?
Kuigusa na kumaliza wewe. Sidhani umenini sana.
Sasa unaona, uniambia atakaa yeye cheat.
Mimi siwezi kutaka na sikutaki. Ni mara ngapi nimelala nje?
Hata ihesabiki.
Na huwa unajuanga nalala wapi?
Sio ukilala si pia si tunalala nje.
Na si unaona sasa? Ndio maana.
Inaenda draw.
Si tunaenda draw.
Ah, itaenda draw, mimi nasikia mbaya sana akiniambia imeenda draw, imeenda draw.
Kwa hivyo bado tunafaa kukaa.
Inaenda draw, unaenda draw, unafanya nini hapa mtoto unamletea? Ndio maana umeona wewe. Wewe.
Siwezi westika babe.
Hata tusiendelanishe hapo mbele hapo, sawa?
Hata hatuwezi endelea.
Sawa.
Acha ishie hapo.
Sawa.
Si nini bro,
Unasikia?
Acha ishie hapo.
mwache tu.
Unasikia?
Acha ishie hapo.
Msamee.
Mimi naweza kuchapa sana saa hii kwanza mbele ya watu hapo, acha hivyo wewe.
Acha ishie hapo.
Mtoto ataangalia bro.
Nimekuambia wewe. Acha mtoto angalie, si kwa nyumba huku.
Mwache tu.
Wewe.
Beba, acha kuoverreact.
Wewe.
Mwambie ache kwa overreact.
Wewe.
Ni hivyo, acha kuoverreact.
Mimi naweza kufanya nini?
Leta tu simu, leta simu.
Ama unataka nikupee huyu jamaa uende naye?
Sitaki.
Unajuana naye?
Nitaenda na Mwangi.
Na usiniambie mambo ya Mwangi, sawa? Sawa.
Huyu labda anakupenda huyu.
Usiniambie mambo ya Mwangi, sawa?
Huyu anakupenda huyu.
Nasikia?
Lakini wewe unalala nje sana.
Nalalanga ni kwake hata tukifika kwa kitanda. Nikilala naye tu ananiambia nimechoka.
Si ndio, of course nakuanga nimechoka
Mara ngapi unaenda?
Nikienda hata imalizangi kamoja kana kuanga kakuota tu ananiambia umechoka.
lakini
Kakuota. Kumbe kuna kakuota, si ndio?
Si ndio kana kuanga kakuota ananiambia amechoka. Hata huyu mtoto ndio naona si wangu huyu.
Ni wako bro.
mtoto ni wako.
Anja mtu anatakanga anaenda mafuti kama 10 hivi. At least unasikia. Lakini wewe ni hata wewe sijui hata wewe kwaji wewe.
Ah, babe, acha kuoverreact.
Mimi naweza taka muende mpike tu juu unaona huyu anakupenda huyu.
Fanya hivi bro.
Huyu anakupenda.
Fanya hivi.
Pia mimi nampenda.
Lakini ni venye mna cheat.
Mimi simpendi. Fanya hivi bro. Kama unataka bibi, wewe uko na bibi? Ah, kama unataka bibi, naweza kukuruhusu huyu.
Nipe na mtoto basi.
Wote nendeni na wao. Unajua hata mkifika huko mtaanza kukaa kama unajua rangi yako na yeye itakuwa imefanya mmewasaidiana kupaka mtoto rangi sasa. Mtakuwa kitu moja. Lakini huyu mimi siwezi mtaka na simtaki tena.
So tuende tupake mtoto rangi.
Endeni sasa na msae kengine. Lakini wewe usiwahi nipigia simu. Unajua unaendanga kwenu unaanza kusema sijui unaambia mama wazazi wako sijui nini wewe.
Hata story imeishia hapa. Hata story imeishia hapa.
Wacha iishe.
Naenda kupack mimi nimeenda.
Enda.
Huyu mrembo anakupenda.
Ah, mrembo anipendi kitu hata moja bana.
Wewe ndio umpendi.
Mrembo hata tena mrembo kama anakupenda ama anapenda mtu.
Hebu njoo songa na huku tuongee kidogo. Umejuaje mtoto si wako?
Mrembo. Mtoto nimejua si wangu juu manake kuna watu wawili. Mmoja anaitwa Mwangi na jamaa mwingine anapitanga hapo sijui anaitwa nje anakuanga mweupe tu. Ni kama aka kwa mtoto. Sasa sijuangi ni nani.
Na huyo kijana amekuja kuzunguka hapa. Nimesema akuja na mtoto anafanana.
Ndio huyo kijana sasa, huyo kijana ndio na ni kama alikuwa anataka, hata sielewi maana ni kama alikuwa anataka kuangalia ni nini tunasosania.
Amekuja kufanya nini hapa?
Lakini haya
Na mimi nimekuwa mjanja, nimwambia hebu niletee mtoto hapa. Akaonekana kwa kamera.
akaonekana kwa kamera. Na ndio maana amekaa, unajua mimi naendanga kazi, natoka usiku naenda nakuja kitu saa 10 hivi ama masaa ya lunch juu nafanyanga kazi.
Unafanya kazi gani?
Nafanyanga kazi ya boda. Na unajua sisi unaendanga unachukua mzee ama mtu unampeleka mahali mnala mmechelewa, alafu mnarudi sasa. Na unjue hii sasa hii kuzunguka ndio inafanya tunalala vizuri na tunakula vizuri. Lakini mwanamke haoni anje. Haoni. Sasa ndio anaanza kunichanganya. Na kuna jamaa huyo anaitwa Mwangi na hana hata hana kitu, anategemeanga vitu za
Na vile unasema unataka kwenda wapime ni serious?
ni serious, mimi nitawapima nijue. Ndio nijue kweli nalisha mtoto wa wenyewe.
Wewe umewahi pima?
Mimi nimepimwa na nikakuta mimi ni mko mgonjwa.
Uko aje?
Na sasa venye nilikuta nikiwa mgonjwa, Sikuelewa vizuri kama ni wao na sikumwambia juu iko na around miezi 9 hivi. Niyo nikasema acha niendelee na kunywa mandawa.
Anajua unakunywa madawa, anajua majui.
Ajui kama nakunywa. Juu mimi nakunywanga nikiificha, sitakangi ajue.
Kwa mazee ni kesi nyingine tofauti. Mazee, continue subscribing. Wenda nyumbani. Hii story si yenu hapa. Enda mcheze huko, sawa? Alafu sasa unaona tumalizaje sasa?
Sasa
Naweza taka tukuje kama mnahitaji part 2 mtuambie.
Mnaweza kuja tuangalie part 2, lakini hawatakuwa kwangu. Na kitu tunaweza waita. Nitakupea namba yao, umwambie mmiti huku ndio kuja na mimi nikuje tukutane. Tukuje tutengeneze.
Tunaweza kutanisha nao wewe na mwingine mwingine, tunaweza jaribu tuwatafute.
Sasa Mwangi maybe tumtumie trick na hiyo simu yake ndio akuje. Juu akisikia mimi niko
Tuongee ongee sauti. Kuna hii sauti ulikuwa unasema unaongeaje?
ama mimi niongee kama ndemu.
Demo, hebu utaongeaje?
Nikuje nimwambie hello Mwangi, mambo? Haki Mwangi nakumisi, uko wapi? Si ukuje tukutane hapa Bomo. At least tuende mahali nilikuwa nakuambia. Sasa nikajua nitamwambia hivyo. Juu najua hiyo najua atakubali na ataingia box.
Akuje.
Akuje.
So mazee, acha tumalize hivi, nitakuongelesha, tutapiga story tu, part 2 inakuja.
Sawa.
So mazee ni Johncena Silver na kawaida yetu ni kama kawaida. Show imeisha, kijana anakunywa anameza dawa, demo ajui na demo anaenda na mabosi wawili kando. Wanacheka cheka tu, wako sawa, normal tu, na mimi sipendangi watu wapigane. Na chenye naweza waambia ni subscribe to Johncena Silver TV. Kama umeweza kusubscribe, nashukuru sana. Kama bado hujaweza kusubscribe, mazee, usisahau kusubscribe to Johncena Silver TV. Nawapenda sana na Mungu awabariki. Asante.